إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، إنه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, jambo lifaalo kwetu kuhusiana na hasa katika siku kama ya leo ni jambo zima la sisi kumweka mbele Allah chini ya uongozi wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo yetu yote, na huu ndo msingi wa mafanikio katika maisha haya tulikuwa nayo. Ibadallah, nahnu namliku ma la yamliku ghayruna, sisi Waislamu tuna hazina ambazo tunazo ndani ya miliki yetu, wengine ambao wasiokuwa Waislamu hawana hazina hizo. Kwa masikitiko makubwa, hatuzitumii vyema hazina hizo tukafikia tunapostahili kufikia Waislamu. Mfano, sisi tuna mkutano kwa siku moja yenye masaa 24, ni mara 5 kwa siku tunakutana, na ndani ya mkutano huo yanatakiwa kupatikana yale ambayo mwanadamu anahitajia katika maisha yake haya na maisha yajayo ya akhera, kutengeneza mahusiano mema yeye na Mola wake aliyemuumba, lakini pia yeye na jamii ambayo imemzunguka, kuanzia nafsi yake na watu walio karibu na yeye. Lakini pia tuna mkutano kwa wiki ambao unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko ule wa kila siku ambao ni kama huu tuliokuwa nao leo. Ziada inakuwa kubwa kidogo, na moja katika madhumuni ndio hayo hayo. Pia kwa mwaka tunakutana mikutano mikubwa miwili, ukiacha mkutano huu wa Ijumaa ambao inakuwa ni Eidul Fitri iliyopita na Eidul Adha iliyopita hivi karibuni. Mikusanyiko hiyo inakuwa ni mikubwa zaidi kuliko hii ya Ijumaa na Ijumaa. Na kila mkusanyiko ukiwa mkubwa, basi ziada inaongezeka zaidi. Lakini pia kwa mwaka Waislamu kutoka pande na pembe za dunia kwa rangi zao na makabila yao tofauti wanakutana katika eneo moja kwa lengo moja. Ndugu zangu katika imani, mkutano huu ndio mkutano mkuu kwa mwaka na ni wenye faida zaidi katika mikutano yote. Yale yanayopatikana katika mikutano hii iliyobakia hapa ni zaidi maradufu kwa ziadati mbalimbali na maeneo yenyewe na kile ambacho wanakifanya waja. Lakini pamoja na mazingira haya yote, tumekosa kuwa na umoja shupavu ulioshikamana kwa Allah tabaraka wa taala na utendaji uliotukuka wa matendo sahihi kwa Mola wetu mtukufu. Hatuko hivyo katika kitu ambacho Haji alipoambiwa Aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhajjul mabrur, hija iliyokubaliwa, laisa lahu aljazaa ila aljanna, haina malipo isipokuwa ni pepo. Aliyekwenda kule na akarudi anakuwa safi kama ile siku aliyozaliwa. Usafi huu unakuwa katika nafsi yake, kwa maana yeye na Mola wake yuko vizuri, kwa hiyo ana kiwango kizuri cha kumwamini Allah, yakini yake inakuwa ni kubwa sana. Lakini pia usafi huu yeye na jamii iliyomzunguka anakuwa yuko vizuri kabisa. Bila shaka matendo yake ni lazima yageuke kutoka kule ilikokuwa ambako siko kwenda sehemu iliyokuwa sahihi. Mazingira haya ndiyo ambayo yanatarajiwa Muislamu awe nayo kwenye nyakati zote hizi ambazo tumezieleza, na zaidi haji anapokuwa anarudi katika maeneo matukufu kama hayo, yeye awe na kilele hicho. Ndugu zangu, ibada tukufu ya hija, muasisi Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi waliyakuna minal muqinina. Tulimuonyesha haya Nabii Ibrahim, ufalme na uwezo wetu sisi. Nini madhumuni? Ili awe ni miongoni mwa wenye yakini. Ibrahim alikuwa na yakini kubwa. Yakini huzaa subira ya hali ya juu katika maisha yake. Hatoweza kuyumbishwa na aina yote ya dunia na vilivyomo, kuanzia viongozi, kuanzia rasilimali au vitu katika ulimwengu huu, havitomtoa kwenye lile lengo akayumba, kwa sababu yakini yake ni kubwa. Kwa hiyo uwezo mkubwa wa kusubiri anakuwa nao. Akiyaweza hayo, basi yalibakia yote ni rahisi. Ndio maana Allah akasema, wa idh bitala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahadi dhalimina. Kumbuka, kumbuka ewe Muhammad, kumbuka ewe Muislamu, pale ambapo Allah tabaraka wa taala alipomtahini Ibrahim kumthibitisha yeye. Allah anatambua, kwetu sisi tutambue kwamba Ibrahimu kweli kafikia kiwango cha yakini, yuko sahihi na watu wamfuate yeye. Ibrahimu akapasi mitihani ile, uthibitisho ule ukaonekana kwa viumbe. Allah akasema, inni ja'iluka linnasi imama. Sasa Ibrahimu, mimi wewe na kuteua rasmi, utakuwa ni kiongozi kuongoza watu katika huu ulimwengu. Nafasi ya uongozi ambaye Allah tabaraka wa taala atampa mja aongoze kwa ajili yake katika masharti yote, ni lazima mja huyo awe na yakini ya kweli kwa Mola wake. Akishakuwa na yakini, basi mambo yatakuwa mepesi, subira itapatikana, mambo yatakuwa mazuri. Kama vitu hivi havipo, si rahisi. Ibrahimu akapewa nafasi hiyo, lakini na yeye akasema nisiwe peke yangu, wa min dhurriyati, hata kizazi changu naomba anachokichukue nafasi hii, kwani ulimwengu huu bila kupata viongozi kama hawa wenye sifa hizi hamna faida yoyote. Kwa hiyo na kizazi changu nacho kifuate mkondo huo. Qala la yanalu ahadi dhalimina, ahadi yangu hii haiwezi kuwapata wale madhalimu. Anatuonesha Allah tabaraka wa taala, nafasi hii hairithiwi. Nafasi hii inakuwa na qualification maalum, zikifikiwa basi mambo mazuri, hazikufikiwa hakuna liwalo. Ndio maana akasema katika aya nyingine, waja'alna minhum a'imma yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinuna, tukawafanya miongoni mwao Bani Israil ni viongozi. Kuna watu katika Bani Israil aliwateua kuwa viongozi, watawala, wasimamizi wa majukumu, lakini wanaongoza kwa misingi ipi? Yahduna biamrina, wanaongoza kwa matakwa yetu. Walipataje nafasi hii? Lamma sabaru, waliposubiri.
Lakini subira imetoka wapi? Wakanu biayatina yuqinuna, walikuwa na yakini na aya zetu. Yakini imejaa kwao, ikaweza kuwapa subira katika maisha yao, wakaweza kuwa wastahimilivu, wakaweza kusimamia jamii. Kamwe kama mtu hana yakini katika ulimwengu huu hawezi kuwa na subira, kwa hivyo hawezi majukumu, atavurugwa, ukimpa ataharibu sana. Tazama tu viongozi katika ulimwengu wa sasa, kiongozi ambaye amekosa kuwa na ustahimilivu wa kutosha katika maisha yake, namna gani hali inavyokuwa ngumu katika jamii ya wanadamu. Hali inakuwa tete, fujo, vurugu, amani inatoka kabisa, kwa sababu kiongozi kama hana subira, akajua vipi aelekeze watu, vipi, pahala gani pa kustahimili, pahala gani pa kuchukua maamuzi, uwezo huu hanao, anaendeshwa na mihemko na jazba, atafika wapi? Ni vigumu sana. Kwa hivyo mimi na wewe hatuwezi kupewa nafasi tukufu kama hii kusimamia kwa ajili yake Allah kama hatukufikia kiwango hichi. Alyaqinu wasabru tunalu bihima alimamatun fi din. Yaqini ya kweli, subira, kwa vihito hivyo ndipo hupatikana utawala, uongozi katika dini kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Waislamu, tujitazame sisi tukoje. Yatushinda madogo, tutaweza makubwa? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah habadilishi yalikuwa kwa watu mpaka wenyewe wawe tayari kubadilika. Tupate mafanikio makubwa sana Waislamu. Tunakwenda hija kila mwaka, Ijumaa na Ijumaa kila wakati, tunakutana mara nyingi. Tutengeneze utamaduni wa kuelewa tunafanya nini, tunafikia tija au vipi. Sasa kitachotokeza sasa, Waislamu tumekosa subira, tukisingizia tofauti tulizokuwa nazo. Waislamu, hizi tofauti ambazo tunazo hazikuanza leo, ziko tangu na tangu. Kwa nini hazikudhuru kwao na bado mambo yakawa ni mazuri? Kwa nini siku sisi zinadhuru? Ni ukosefu wa yakini ya kweli, kiasi ambacho yule adui mkubwa wetu nafasi anayetumia anafanikiwa kwa sababu tumekosa yakini. Atuambia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo iko ndani ya Sahihi Muslim, an Jabir radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Jabiri, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, inna ash-shaytana qad ya'isa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab walakin fi tahrish bainahum. Hakika, maneno anasema Mtume haya, hakika, ondoa shaka Muislamu, shetani amekwisha kata tamaa kabisa ya kwamba wale hasa wanaomwabudu kweli kweli Allah, wale ambao sala yao hasa inakubalika mbele ya Allah, kumwabudia yeye Ibilisi, hiyo akakata tamaa. Sala ikiwa sahihi kwa Muislamu, ni vigumu watu hao wakamwabudia shetani, wakaenda kwenye shirki, wakatengeneza masanamu, wakaanza kuabudia vitu badala ya Allah. Ukiona mtu amfikia kuyafanya hayo, sala yake sio sahihi mbele ya Mola, aitazame sala yake. Kwa hiyo anasema hususan, angalieni bara Arabu, amekata tamaa Maka kurejea tena katika ile period ya nyuma ya watu kuabudia masanamu wakachonga, hilo amekata tamaa, lakini amefungua mlango mwingine kuutumia ibilisi huyu kuendelea kuwatoa viumbe kwenye mstari sahihi wapotee zaidi. Njia gani na mlango gani ambayo kaufungua? Walakin fi tahrish bainahum, yeye anachokifanya sasa ni kuleta uchonganishi, ni kuchochea baina yao. Fa Iblis alayhi la'natullah faqad awqa alayna alkhusumati washahna walharba bainana walfitan. Ibilisi kafanikiwa. Huwezi kumwona muumini anayesali akaabudia masanamu, lakini hili kafeli, Ibilisi kapatia.
Kaingiza kwetu sisi mizozo isiyo katika, chuki baina yetu, mapambano sisi kwa sisi, fitna twafanyana sisi wanadamu leo. Nyote mwaelekea kibla, nyote mwasali, tena wakati mwingine msikiti mmoja, mstari mmoja, kulia yeye, wewe kushoto, lakini anasali kwenye moyo wake ana chuki na vibaya mno, kiasi ambacho anafikiria jambo gani alifanya wewe udhurike. Mwanadamu kafikia hatua hii, na huyu anasali pengine hija kenda, lakini haya ndio maisha ambayo sisi leo tunayo. Mlango huu Ibilisi kautumia na kafanikiwa. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta ba'sum bainahum shadid. Utawadhania moja bana, kumbe nyoyo tofauti, vita baina yao hatari sana. Tabia ya Mayahudi, wanafiki Mayahudi ndio tabia ambayo Waislamu leo tunayo. Utawadhania Waislamu wamoja, lakini baina yao kuna vita mbaya sana. Hakuna mapenzi, hakuna huruma, kila mmoja anamnunia mwenzie kiasi ambacho hata salamu inakuwa ngumu. Nini tatizo? Kuna mitofauti ya baadhi ya mambo. Kwa nini tufikie hatua hiyo? Imam Shafi rahmatullah alayhi wakati huo amesema, wakati huo, leo ndo uhalisia tunauona. Anasema ni afadhali mimi na wewe, itafika wakati hawa wanadamu vile watakavyokuwa makhabithi wabaya, wana chuki moyoni, hatari kwako wewe, utakosa amani. Utaona ni afadhali utafute mbwa awe ndio jirani yako. Ukiangalia kulia muone mbwa, kushoto mbwa, mbele mbwa, nyuma mbwa. Hiyo kwa kweli itakuwa ni salama kuliko kuishi na wanadamu katika kipindi hicho. Anasema Imam Shafi katika diwani yake, laita alkilaba lana kanat mujawira, laiti ingekuwa mbwa kwetu sisi ndio majirani zetu. Walaitana la nara mimma nara ahadan, laiti sisi tungekuwa hatuoni yeyote katika sisi wanadamu, bali tuwaona mbwa, iwe mbele iwe nyuma, kulia kushoto, kuliko kuona wanadamu. Kwa nini? Innal kilaba latahda fi mawatiniha, majibu bwana, wakati mwingine hutulia wanapokuwa katika maeneo yao, wanatulia. Sisi hatutazami kweli hapa tulitofautiana, lakini mazingira yalikuwa mengine hayuko vile, yuko vizuri, mnasalia pamoja. Kwa nini uendelee kuwa na chuki? Chuki hiyo sio sahihi, si kwa ajili ya Allah hiyo. Kwa ajili ya Allah ina wakati wake. Ulipoambia chukia shirki na watu wa shirki, chukia ubaya na wabaya, pale wanafanya ubaya ule, sio wakati wote uendelee kumchukia. Utamlingania wakati gani kama utamchukia kila wakati? Mpendelee, muone huruma. Sasa ukijenga chuki kwamba huyu basi ashambuliwe, atukane, aingizwe motoni, haya ndio lengo la wewe kutoka duniani hapa kumwingiza mwenzio motoni. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, nyinyi umma bora. Kwa nini mmetolewa kwa ajili ya watu? Sasa tunaishi kwa chuki ambazo ni msingi wake Ibilisi, si dini. Twasingizia dini, dini haiko hivyo. Kwani wenzetu hawakuwa hivyo? Mbona walikuwa hivyo? Je, walifikia hivyo fikia sisi leo? Hiyo ni hatari. Mbwa wakati mwingine wanatulia vizuri, pamoja kwamba wanaweza kuwa wanazozana, kunyang'anyana jambo, lakini wanapotulia na kukutana pamoja wao wanatulia, kila mmoja anamuona mwenzie muhimu. Wal khalqu laysa bihadin sharruhum abada, sisi wanadamu ugomvi wetu, chuki zetu ni za daima, hazikatiki. Fahrub binafsika wastansi biwahdatiha, anasema Mshafi, hama, kimbia, ihami nafsi yako, kimbia, kailiwaza ikiwa na upweke peke yake. Tabqa saidan idha ma kunta munfarida, wakati mwingine ukiwa peke yako ndio unapata furaha. Kimbia, kaa pembeni peke yako, utapata furaha. Bali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi ametupa muda wa kumaliza magomvi yetu. Hata ikitokezea mmezozana na mwenzio, kuna muda ametupa. Muda huo ukipita hatujarudi, tumeangamia. Japo kwa hiyo Mungu umshirikishi, lakini umeangamia. Kwa sababu gani? Hukutumia fursa uliopewa kwa wakati munasaba. Hadithi anayezungumza Abu Ayyub al-Ansari ndani ya Sahih Bukhari, anasema Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yahillu lilmuslimi an yahjura akhahu fawqa thalathi layali, si halali, kwa maana ni haramu, ni haramu Muislamu kumuhama mwenziwe zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, wawili hao wanakutana, fayuridhu hadha wa yuridhu hadha, huyu anampuuza huyu na huyu anampuuza mwenzie, wanafanya hivyo. Wa khairuhuma man bada bisalam, mbora katika hao yule ambaye anaanza kumtolea salamu mwenzie. Tumepewa muda wa siku tatu kumaliza mizozo yetu, tukae vizuri. Ikipita siku hizi tatu hatukurudi kwa Allah, tukaondoka duniani, naelekea wapi? Hadith ndani ya Sahihi ya Abu Daudi na Imam Ahmadi, naye anasema faman hajara famata dakhala nara, atakayemuhama mwenzie akamkimbia akafa, basi huyo anaingia motoni. Haya maneno si yangu mimi, ni maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ndani ya Sahihi Muslim, anazungumza Abu Huraira, tuftahu abwabul janna fi kulli yaumi ithnain wa yaumi alkhamis, siku ya Jumatatu na Jumanne na Alhamis. Fayughfar au fayaghfiru Allahu azza wa jalla likulli abdin la yushriku billahi shay'a, Allah anamsamehe kila mja ambaye hamshirikishi Allah na chochote kile, illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, mtu huyu hana shiriki lakini ana chuki yeye na ndugu yake, hawafahamiani, wana uhasama, wana ugomvi sio katika hawa, hawasamehewi. Fayuqalu, panasema kuambiwa wahusika wa hawa watu hawa, andhiru hadhaini ithnaini, andhiru hadhaini ithnaini, andhiru hadhaini ithnaini, mara tatu. Wawekeni pause, waacheni kama walivyo hawa wawili, hata yastaliha, mpaka wapatane. Kama hawajapatana, nafasi hii wanaikosa. Uislamu tutaraji sana sala tano, Ijumaa na Ijumaa, Idi na Idi, hija ikutoe huko Muislamu uje katika mazingira haya ya insafu. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Mmoja kama mambo ambayo mja akiyafanya msamaha wake, thawabu zake hazina malipo, haina hamna idadi, ni wewe kumsamehe mwenzio, tena ukaondosha ndani ya moyo wako chuki ukamsamehe. Ni sehemu ngumu kwa mwanadamu, lakini akiweza kufanikiwa hilo ndio mafanikio, malipo yake hana idadi kwa Allah tabaraka wa taala. Wa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum. Ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillah subhanahu man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabiyahuma sara fi dawi an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, tuangalie mfano mmoja tu wema waliotangulia katika kuthibitisha kwamba wao kweli ni wachaji wa Allah tabaraka wa taala. Hamna unayemhofu isipokuwa ni yeye, ila ni wanadamu, lakini wanaogopa ni Allah, hakuna mwingine. Tukio kubwa katika tarehe ya Kiislamu ambalo limezungumzwa sana katika Surah Nur juu ya ifk iliyotokezea kwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha warda, aliyesingiziwa jambo baya, na jambo hili lilikuwa limeamshwa na kutiwa na kuchochewa sana na miongoni mwa vinara wa unafiki katika mji wa Madina wakati huo ambao ni Mayahudi, Abdullah ibn Sabai.
Wale wote wanaochukua mikondo hii wanaitwa sabaiyuna, wafuasi wake. Sasa fitna hutengenezwa ikatupwa kwetu, Waislamu tukaipokea kwa nguvu bila kuchunguza, na ndio alivyo leo. Kwa hiyo wakati huo fitna ilivyoamshwa ikaingia, wengi wakaivamia, wakaanza kusema, wakaanza kutenda, kiasi ambacho ilifika pahala Bi Aisha ilibidi atolewe kwa mmewe Mtume salama, akarejeshwa kwa Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu warda. Abubakar Siddiq miongoni mwa watu ambao yeye alikuwa akiwa support katika maisha yao, akiwasaidia kwa nafasi alikuwa nayo, basi walionekana ni vinara wakubwa walioshadidia jambo hili kwamba kweli kafanya. Hawana ushahidi uliokuwa sahihi, lakini wameshadidia, wamesema. Na maswahaba, ubinadamu ukampitikia, damu sisi kuliko maji, akaona ikiwa wewe unafanya haya na mimi niko pamoja na wewe, afu unafanya haya huna ushahidi wowote, bora basi. Akazuia misaada kwa watu hawa, akaapa tena, sikuzuia tu, ameapa si wapi tena hawa, si watu hawafai. Ndio binadamu, kaingiwa na kitu kwenye moyo, kakasirika, kwa hiyo kazuia misaada. Allah tabaraka wa taala akateremsha aya 22 sura Nur. Aya hii ateremshiwa Mtume Muhammad sallama, akaisomesha na akawaeleza, miongoni mwao na Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kutolewa aya hii, sami'na wa ata'na, misaada ikarejeshwa, ubinadamu ukaja, wakasameheana. Aya inasemaje? Allah anasema wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Na wasiape wale waliokuwa wafadhili miongoni mwenu, wana ziada, wana uwezo kwa wamekuwa wafadhili juu nyinyi, wasiape kwamba hawataweza kuwapa jamaa wa karibu, maskini na wale waliohama katika njia ya Allah, wasiape kwamba hawezi kuwapa, wasifanye hivyo. Amri ya Allah, waliyafu, haraka sana wasamehe, waliyasfahu, na watoe undani wa nafsi zao, waache. Amsamehe mtu afu awe safi kwake yeye. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, jamani, hampendi nyinyi Allah kusameheni? Wazi kwamba samehe nawe upate kusamehewa, usiposamehe nawe ni vigumu kutokusamehewa. Jamani, haina maana kwamba mcha Mungu hawezi kukosea. Mcha Mungu anaweza kukosea, lakini nini sifa yake mcha Mungu akikosea? Pale tu inapobaini na akatanabaishwa, basi huwa haendelei. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna, hawaendelei tena kufanya na huku wanajua hivi sivyo, anaacha pale pale, kwa sababu ndo sifa yake, anamuelewa Allah tabaraka wa taala. Hampendi kusamehewa, bila shaka tunapenda kusamehewa. Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kusamehe, ni mwenye huruma sana. Hao wamekosea, ubinadamu umepitikia, kwa hiyo mtengeneze, mfanyeni islaha, msameheane. Siddiqi akasamehe, akaondosha undani, akarejesha misaada. Ukisikia mtu nimekusamehe, lakini bado ule uhusiano haupo, bado hajakusamehe, hajaondosha undani, bado katamka mdomoni, lakini kwenye moyo bado. Ili aonekane kweli moyo wake ameusafisha, basi tutamuona. Tunatarajia haya Waislamu kuyapata kila siku mara tano, kwa wiki mara moja, kwa mwaka mara mbili, kwa mwaka mmoja mara moja. Haj kwa nafasi yake, tutarajia sana haya kuyaona katika maisha yake. Tukiwa na haya Waislamu, hapa ndiyo kwenye mafanikio. Allah anapenda sana kusamehe. Ikiwa Allah anapenda kusamehe, wewe umeumbwa na Allah, wewe miliki ya Allah bana, mangapi namfanyia Mola wako? Basi nafasi hii tumia muda huu kabla hujafa. Ukizidi siku tatu, basi ukaondoka duniani, nafasi na fursa hii umeipoteza. Zawadi kwangu na kwako Muislamu. Hadithi anayezungumza Abdullah ibn Umar, Albani asema hadithi ni sahihi. Matatu, thalathu muhlikatun, thalathu munjiyat, matatu yanaangamiza, yakimbie sana. Matatu yanaokoa, kuwa karibu na mambo hayo. Fa amma almuhlikat, Ama yenye kuangamiza, fashuhu shadid wa hawau muttaba wa ijabu almari binafsihi, ubakhili, uchoyo, kutokuwa na utu, vitu hivi vinateketeza. Lakini kutii matamanio nafsi yako, ukaacha utaratibu kwa mujibu wa dini yako, unapotea. Alafu kujipretend, kujiona wewe ni bora kuliko wengine, kuwa na ujubu, tatizo. Haki utaipeleka kwenye batili kwa sababu ya ujubu. Utakamata aya dalili kutetea kwa sababu ya ujubu. Wewe huna lolote bwana, vyovyote utakavyokuwa hutofikia ukamilifu. Alkamalu lillahi wahda, ukamilifu ni Allah peke yake, sio wewe. Usijione kwa kuwa wewe una uwezo mkubwa, tajiri, fedha unayo uhitaji, ukaona ujubu dhidi ya mwenzio. Au wewe una elimu kubwa, au una mamlaka, ukajiona. La, usifike huko, utaangamia mja. Wathalathu munjiyat, matatu yenye kuokoa. Fakhashyatullah fi siri wal alani, kumwogopa Allah katika siri yako na dhahiri yako. Walqasdu fil faqri wal ghina, kuwa na kati ukati kati, kuwa tayari kwa ajili ya Allah katika hali zako zote mbili, unacho huna, mtumikie Mola mtukufu. Jambo la tatu, wal adl fi ridha wal ghadab, kuwa mwadilifu katika hali zako zote. Kuna watu bwana wepesi kwenye uadilifu akiwa na hali ya furaha na mtu, akishaghadhibika tu uadilifu anaosha pembeni. Usiwe huko, hutofanikiwa. Wal adlu fi ridha wal ghadab, kuwa mwadilifu katika hali zako zote. Wenzetu walipoambiwa wa antafu aqrabu litaqwa, kusamehe ndio ucha Mungu hasa. Wanaotaka ucha Mungu, kwani asisamehe? Sisi leo inakuwa kinyume, sikusamehe fi dunia wal akhirah. Muislamu unakwenda wapi? Muislamu, hizi nasaha kwangu na kwako. Tusisahau kwamba mwezi huu wa Dhulhijja tunaumaliza, tunaingia sasa mwaka mwingine mpya wa Kiislamu. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalu siyam baada Ramadan shahrullahi almuharram, ubora wa funga baada Ramadhani ni mwezi wa Allah Muharram. Kwa hiyo miongoni mwa masiku ambayo wema walikuwa wakiyaona muhimu, wakiyafanyia kweli juhudi, basi ni masiku ya mwezi wa Muharram. Kwa hiyo ndani ya mwezi Muharram, pamoja na yote, amali zote za kheri kithirisha, ikiwemo siamu, hasa hasa 9 na 10 au 10 yenyewe si vibaya, ingawa wanazuoni wanatuambia iliyokuwa bora zaidi 9 na 10, kwa sababu Mtume alifunga mwezi 10 akasema ikiingia mwaka unaokuja nikifika nitafunga mwezi 9. Hakufika, lakini ni sunna kwa sababu tayari ameshaizungumza, ni kauli hiyo, la asumana tasi, nitafunga mwezi 9. Kwa hiyo na sisi tufunge. Fadhila zake ni mwaka uliopita, Arafa uliopita na unaokuja. Huu ni mwaka uliopita, nafasi ni fursa ni tutumie Waislamu. Hadhihi tadhkira, huu ni ukumbusho. Faman shaa, anayetaka, ambaye yeye hajiona mwanadamu ni dhaifu, muhitaji, yupo kwa ajili ya Mola wakati wote atatoka na hajui muda gani, afanye maamuzi magumu. Ittakhadha ila rabbihi sabila au maaba. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da'a din. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.